Karibu madam chai. Nimeweka viungo vyote, nimeweka mdalasini, iliki, mchai chai, kila kitu madam. Karibu sana.
Asante, chukua nani yako hiyo. Ngoja nionje kwanza.
Hiyo chai ya nyumbani madam, nzuri kweli.
Chai kweli ni nzuri. Sasa dada, tuna mgeni huyu hapa. Anaitwa Wema. Wema,
Be madam.
huyu ni dada yetu mpishi hapa. Kwa hiyo ukihitaji chochote yupo tayari kukusikiliza, sawa?
Wema, karibu sana.
Be.
Mimi ndo mama wa jikoni, mama wa matikotiko, mama wa kupika vitu vizuri vizuri vya watoto wa shule. Karibu sana.
Asante.
Haya. Haya, kwa heri.
Haya, bye.
Utaniona mimi.
Sawa.
Haya, asante dada kwa chai.
Asante madam.
Yaani chai. Huyu dada anapika chai vizuri sana. Ndino, huyu hapo mbele yenu ni Wema, ni mwanafunzi mpya. Mtoe ushirikiano kwake. Mmenielewa?
Madam, na huyu naye ni mwanafunzi? Mbona anaonekana kama mtu mzima sana? Yaani huyu nikimwangalia kwa haraka haraka hapa kama sio watoto wawili watatu hakosi. Amekuja kufanya nini hapa shule?
We koma wewe. Mtu mzima unanikokea moto? Au nimekuja na mme, nimekuja na mifurushi ya watoto hapa.
Nino, elimu haina mwisho. Yaani hata uwe mzee kiasi gani, lazima elimu ipo pale pale. Kingine, huyu binti huyu ametoka kijijini. Kijijini na huku ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo malezi ya kule, taratibu za kule, vyakula vya kule ni tofauti na huku. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi ninachotaka kwako ama kwenu ni ushirikiano baina ya mwanafunzi na mwanafunzi. Basi hayo mambo mengine mimi sitaki kuyasikia hapa. Tumeelewana?
Alafu mimi mwalimu, mimi sihitaji kukaa na huyu. Yaani sitaki kabisa utupange siti moja. Yaani utupange madawati ya pangani sitaki. Niweke mbali naye maana nitampiga, nitamlimalima.
Kama ni shida ya kutenganishwa madawati, mtapewa kila mtu na dawati lake, lakini hamwezi mkakosa kusoma darasa moja, shule moja. Shule ni hii, lakini pia ni lazima msome. Nino, mchukue mgeni kamwelekeze taratibu zote. Baada ya kumwelekeza, urudi na maongezi na yeye.
Wewe kibonge na wewe. Tuondoke.
Mwalimu, unajua hiki? Unajua kitu fuatfuata kipiga hiki? Mimi hapa bana nimekuita mpishi. Yaani nimekuita kwanza unisikilize tu kwanza kwa makini. Yaani ukishanisikiliza mimi na wewe tutaelewana vizuri, sawa? Sasa sikiliza, ni hivi. Mimi naomba kwenye msosi wangu uweke shindili. Unajua maana ya shindili? Yaani sitaki ile uweke kama vile anakula wazungu mnavyoweka kwenye kile kipleti. Mimi kile kuniwekea hata 10 nakula 10. Kwa hiyo sitaki uniwekee ile tu kwamba uniwekee eti kisahani kama vile anakula mtoto.
Yaani unajua mimi pale kwanza nimemheshimu madam. Yaani wewe dada, kwanza kipindi madam ananitambulisha, nilikuangalia mara mbili, nikajiuliza huyu ni mwanafunzi au ni kibanda cha Vodacom au ni kibanda cha Tigo? Tena na huo mwili wake dada, unataka kula chakula, upewe chakula kingi, hujihurumii.
Wewe sikiliza dada, wazazi wangu wanalima huko mashamba, wanavuna mazao, wanaenda kuuza, wananilipia mimi ada na hela ya chakula. Sasa nakuomba chakula changu kiwe kingi. Yaani nikitoka hapa, yaani hakikisha kwamba yaani nisipungue. Nikija nikipungua utazua mengine. Alafu kingine usinitishie. Nachotaka ni msosi shindili. Yaani usipofanya vya kufanya nikapata msosi mwingi wa kushiba, Hatutoelewana. Yaani itafanya hata kibala chako kitapotea.
Unataka tena kuongeza msosi na huu mwili wote? Dada, umekuja kusoma au umekuja kula? Hapa watu hawachi kula, hapa watu wanakuja kusoma. Sawa?
Wewe bana, sio kazi yako. Nachokwambia hivi, nataka chakula nile ninenepe. Nakwambia hivi, narudia tena, hakikisha nisipungue ninenepe. Wewe unataka wanafunzi wafanye na mimi kivipi kwanza? Hakikisha nile chakula ninenepe, baki kwa bonge peke yangu. Letea habari gani hizo?
Dada, hapo umekuja kusoma na mimi nimekuja kupika. Kwa hiyo usiingilie kazi yangu. Mimi mtu tu naweza kumsikiliza ni Matamu peke yake. Umesikia? Umenielewa?
Nitolea habari za madam, afu mimi sio dada, mimi ni mtoto. Huu ni mwili tu, usinikuze.
Esma, leo tuna mazungumzo na Rahma kuhusu babake na vile vile Mwalimu Nero. Tunahitaji tu kujua leo kuhusu yule mzazi.
Nino, ni kweli kabisa alichokisema madam. Sisi ni wanawake na sisi ndo wazazi pekee katika hii shule ambao tunahitaji kuangalia nyie pamoja na mienendo yenu. Sawa? Na ndio maana tumekuita hapa kama wazazi na kama wanawake wenzako ili uweze kutuambia shida ni nini na yule kweli ni mzazi wako.
Madam, kuhusu mzazi, mimi ni mtu mzima na natambua na naelewa ninachokifanya. Kama vipi nimuite tufanye vipimo vya DNA au nimwambie hapa shuleni amumwamini?
Wewe Nino, huko kote umefikaje? Yaani tumekuuliza swali, unatakiwa ujibu swali, lakini wewe unaenda kwenye DNA. Si tumehitaji vipimo hapa? Eti Madam Esma.
Tusifikie huko mwanangu. Sawa? Nimekuambia tena, narudia tena, nimekuita kama mzazi na tumekuita kama rafiki. Haina haja ya kwenda kumfuata babako na kumweleza haya yote. Hapa tumekuja kuongea kama mwanafunzi wetu na kama mzazi. Hivyo basi, tulikuwa tunahitaji tu kujua huko kote kwa kwenda kwa babako kufanya nini, haina haja, au sio madam?
Kwa sababu baba yako hana maadili mazuri kabisa, na wewe ni binti wa kike. Unaweza ukawa hata unavuta sigara, bangi, kutokana tu na jinsi ninavyomuona baba yako. Nafikiri baba yako hayupo sawa kabisa.
Madam, mimi nishawahi kuja hapa shule nimevuta bangi? Nishawahi kuja nanuka hata moshi wa sigara? Basi hiyo inamaanisha naelewa nilichokifuata shuleni, na nisingependa muendelee kumuongelea mzazi wangu hivyo.
Haya, swala jingine, wewe una tatizo gani na Mwalimu Nero? Nafikiri
Stop, kadi tatu. Hapo hapo hapo. Nikijitazama kwenye milo ni 10 over 10, lakini behind the scene kumbe mnanisema Amanda una nini? Nisikilize nikwambie kitu kimoja wewe mwalimu. Wewe binti, mimi niko classroom, I'm teaching student. Wewe uko huku unapiga umbea. Una didi dodo. Amanda una nini? Ndio unachokijua unapiga story. Wakati unajua kabisa mimi niko class nafundisha, wewe unakuja kupiga umbea. Kosa. Unanijua. Unanijua vizuri kabisa. Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja, sawa? Utaitumikia adhabu na unanijua.
Mwalimu, mwache mwanafunzi aende darasani. Nino, nenda darasani.
Nakuja. Unanijua vizuri kabisa.
Mbona umekuja na panic sana? Una hasira kupita maelezo.
Aha. Nimekuja na jazba au vipi? Sasa kitu usichokijua mwalimu mkuu, yule mtoto ameuponza.
Ameuponza? Kuuponza maana yake nini?
Hujui maana ya kuponza? Yaani kuuponza maana yake ni hivi, walimu wawili na mwanafunzi mmoja wakiwa wako ofisini wakimdiskasi mwalimu mcha Mungu, maskini mwalimu wa watu hana hata shida, mcha Mungu anayeswali swala tano, Hajawahi hata kutenda dhambi moja kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo maana ya halisi ya umeuponza.
Mwalimu, sisi tulikuwa tunaongea na Nino mawili matatu tu, lakini hatukuwa na maana mbaya kabisa.
Aha, mimi sijui, si ndio? Sikiliza nikwambie kitu kimoja mwalimu. Usinione mimi am crazy. Mimi I know what I'm doing mwalimu. Mimi niko pale nasikia kabisa mnaniteta. Mmekaa kikao. Natoka lini walimu mkakaa wawili baada hata kunishirikisha? Okay, kuna kitu gani ambacho mnaongea na mwanafunzi ambacho mimi hamnishirikishi kama sio kuniteta? Mmekaa tu hapa kazi umbea tu, mambo ya sapampa, mambo. Yaani unajua walimu wa kike kumbe ni wambea sana. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja mwalimu. Mlichokifanya leo mmenikosea.
Nishasahau kabisa kama mimi ni mkuu wako, si ndio?
Niwatakia siku njema na kipindi. Unanisema nini?
Ji, unajua sasa hivi mimi sikuelewi kabisa. Unakuwa uko bize, hata muda wa kuwa na mimi hauna, na hata isitoshe kengele pia ikigongwa, wewe ni mtu wa kuwa bize, eh? Kwa nini unafanya hivyo mpenzi wangu?
Baby, unajua sasa hivi niko busy sana, alafu ukizingatia nipo kwenye kipindi cha mitihani, so ndo maana nakuwa nakosa muda wa kuwa na wewe.
Babe, huwezi ukaniambia uko bize. Mbona kipindi chote ukuwa hivi, eh? Leo unaniambia uko bize? Mbona siku yote tulikuwa tunafanya mtihani, tupo kwenye kipindi cha mtihani na kila kitu kinaenda sawa. Yaani sikuelewi. Shida nini? Au nakosea? Niambie sehemu ninapokosea basi nikuombe msamaha.
Baby, unajua hujanikosea chochote. Na ningetamani na ningependa mazungumzo yetu tuyazungumze kwa wakati mwingine, kwa sababu ukiangalia muda wangu sasa hivi hauniruhusu kwa hapa, inabidi niwahi kipindi, si unajua.
Yaani leo unaniambia mimi hivyo muda kweli? Lakini sawa, nitakuja kujua tu ukweli. Wewe nitese tu, si unajua kwa sababu nakupenda. Sawa, ila jua nakupenda sana.
Moyo una macho, moyo unaona pia, moyo unaona kule, moyo unaona hapa. Ah, moyo unaona hapa. Nilimpa moyo kauchana chana, kaushika moyo kaugaragaza, kaukamata moyo kauchana chana. Ah, kauchana chana.
Tunaimba wote.
Yale yote mabaya uliyonitendea umeyasahau. Utu wangu.
Mwalimu Niro, hapana kiboko. Yaani sisi ndio kutuambia 10 over 10. Una nini? Ah, hapana. Unajua mimi nimebaki mdomo wazi nikawa namwangalia, nimeishiwa hadi na pozi nikasema jamani.
Yaani kwanza madam nilipomuona tu anatokea kule, unajua nimeshtuka. Yaani moyo umefanya paa, maana yule mimi namjua.
Haya, mimi ngoja nipitie pitie hapa maana akija mwalimu mkuu hapa atahitaji ripoti zote.
Shogangu, unajua hii shule nikiangalia kwa umakini naona kabisa inaelekea kufilisika. Yaani umaskini unaingia kabisa. Unajua umaskini sio lazima upige hodi. Niliitwa leo ofisini. Si unaona wakati natoka darasani?
Nilikuona.
Nimeenda kutambulishwa mwanafunzi wetu mpya. Nilichokutana nacho see. Nitamani kulia, nitamani kucheka, yaani vyote viwili kwa wakati mmoja. Yaani nimekutana na mwanafunzi fulani hivi. Unajua bonge? Usicheke. Yaani hivi ushakutana na mtu bonge? Yaani bonge hilo nakwambia, alafu lina manyonyo makubwa. Unajua ukimwangalia yule atakuwa na watoto, basi tu amekataa bure. Alafu inavyoonekana, yani katokea bushi. Unajua bushi? Unajua wale mabushi gari? Yeye sasa. Sio sasa baba yake maskini ya Mungu kavuna mpunga huko kauza, alete mwanafunzi shule.
Sielewi. Ila yule nahisi ni mama tu. Labda kaja kusomeshwa na mume wake, hatuwezi kujua. Lakini vipi kuhusu wewe? Madam nilimwona alikuita. Alienda kukuambia nini?
Mimi madam kaniita tu kwenda kunisalimia, kunijulia hali. Hamna kingine mbona?
Kwa hiyo kakuita tu? Hajakwambia chochote? Sije nikaa nishaharibu.
Hata hujali.
Okay, sawa, kama hajakwambia chochote sawa.
Vipi kuhusu wewe, naomba nikuulize swali lakini sio kwa ubaya, utanisamehe nikikukosea. Hivi yule muuni ni babako kweli?
Unajua nilikuwa najua wewe sio mbea. Kwenye hii shule katika wanafunzi wa Mbeya nilikuwa nishakutoa, we mbea.
Sio kwa ubaya lakini.
Ni babangu, sio babangu wala kuhusu nini? Uache umbea we wa kike, cheki na leijabu jamani, afu nakuambia hata ufanani. Mtoka bana hapo sichefue. Nimechoka jamani, na mimi nihame hii shule.
Wewe vipi?
Teacher, kuna madam leo kaniita ananitambulisha. Kuna mwanafunzi kaja mnene kama kibanda cha Tigo na Vodacom. Eti ananitishia maisha, anataka nione nampa chakula eti kingi, eti anakula ugali kilo 1.
Ah?
Ndio.
Ugali kilo 1?
Ndio.
Mwanamke.
Anasema eti ametokea Morogoro. Eti kwao wanalima sana, sasa anataka ugali kilo 1.
Jamani. Huyo bunju wa ufungo. Ehe, endelea.
Kwani wewe hujamuona? Hujamuona huyo mdada, yani ni kibonge kama banda la Tigo na Vodacom.
Aha. Aha.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mwanafunzi mgeni amekuja. Kwanza madaraka ameyapata wapi ya kuja kudai chakula kilo 10? Sikiliza nikwambie. Nenda kamwambie Ticha Niro anakuita.